Polisi nchini linamshikilia mtu mmoja kwa tuhuma za kukutwa na dawa za kulevya kete 40 aina ya cocaine alizokuwa akisafirisha kuelekea Accra nchini Ghana kupitia Nairobi. Mkuu wa kitengo cha kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya wa jeshi la polisi nchini, Kamanda Godfrey Nzoa, amemtaja mtuhumiwa huyo kuwa ni Charles Andrew mwenye umri wa miaka 46, mkazi wa Kipunguni Banana jijini Dar es Salaam. Mwenzetu Rahabu Fredi amefanya mahojiano maalum na Kamanda Nzoa na kwanza ameelezea tukio hilo lililotokea kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere.
Alfajiri leo kulikuwa na abiria mmoja ambaye alikuwa anasafiri na ndege ya KQ kwenda Ghana. Alipopita uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, alishukiwa kana kwamba na dawa za kulevya, na hasa kutokana na taarifa za wananchi. Kwa hiyo watu wa task force waliokuwepo pale kwa ushirikiano mkubwa waliweza kumkamata, kumpekua na wakagundua kana kwamba alikuwa na PP 40 za dawa za kulevya.
Baada ya hapo hatua gani zimechukuliwa?
Sasa hivi anaendelea kuhojiwa tuweze kujua amezitoa wapi, alikuwa anazipeleka wapi. Tunahisi pia kana kwamba mtu hawezi kusafirisha PP 40, atakuwa zingine amemeza. Kwa hiyo yuko pale ambapo kuna choo maalum kwa ajili ya kama kijisaidia, basi tuweze kuona kana kwamba na dawa za kulevya au hana.
Baada ya hapo hatua gani zaidi zitafuatwa, kwa sababu tayari amekwisha kamatwa na hizo dawa, mbali na kusubiria kujua kama anazo zaidi?
Kinachofanyika sasa hivi ni kwamba tunasubiri tu kwamba aweze aonyeshe tu nia kwamba pengine anaenda kujisaidia. Muda huu ukifika atasindikizwa pale, atajisaidia, alafu ndio itabainika kama nazo zingine au hana. Tukiona nazo basi kama ilivyo kawaida, hivyo itakuwa ni vielelezo, na yeye basi pamoja na pipi hizo zitafanyiwa uchunguzi vizuri na wataalamu. Ikionekana ni dawa za kulevya, tutampeleka mahakamani ili aweze kujibu shtaka litakalokuwa linamkabili.
Watu wanaendelea kuwa na uthubutu wa kupita na dawa za kulevya kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa huu wa Julius Nyerere kama ilivyotokea alfajiri ya leo. Sasa ni kwamba hawahofii udhibiti wa dawa hizo kwenye uwanja huu wa kimataifa?
Wanahofia sana, na pengine mtu kabla hajakubali kwamba asafirishe dawa za kulevya kupitia kwenye viwanja vyetu anajiuliza mara mbili tatu hivi. Anajiuliza kwa sababu anajua kwa vyovyote vile lazima atakamatwa, ndio maana anachivyo. Lakini pia wakati anajiuliza anaangalia kwamba je, nikipita salama itakuweje? Anaona kwamba atapata fedha za kutosha. Kwa hiyo wanaamua sasa kwamba wacha na chochote kitakachokuja mbele yangu, alafu anajitosa.